Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa hatua ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya CHAN. Mashindano ya CHAN ni mashindano ambayo yanakutanisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilikuwa ni wageni katika mchezo huo, ambapo kwa upande mwingine Tanzania imeweza kutoa burudani safi kwa Watanzania wote. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu, kama umeyapenda matokeo ya leo, hebu gonga like hapa kisha tuende sawa. Ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kipindi cha kwanza ambapo Tanzania walitengeneza nafasi nyingi, lakini bahati haikuwa kwao katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili kocha Kim Poulsen akaja na mpango kazi na kuweza kuisaidia Tanzania kupata bao la kwanza katika dakika ya 52 kupitia kwa mchezaji Abdul Suleiman Sopu akipiga kichwa safi kutokea kwa cross ambayo iliweza kupigwa na Kibwana Shomari. Kwa upande mwingine siku ya leo Tanzania waliweza kucheza kabumbu safi. Wachezaji ambao waliweza kuanza siku ya leo katika kikosi cha kwanza, golini alianza Aishi Manula, namba 2 akaanza Kibwana Shomari, huku namba 3 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina Mohamed Hussein Shaban, na namba 4 akaanza Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 6 akianza mchezaji Faisal Salumu, na namba 8 wake akacheza mchezaji anaofahamika kwa jina Salumu Abubakar Shwaboi, na namba 10 akaanza Mzamiru Yassin Selemba. Lakini washambuliaji wa juu watatu alianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdul Suleiman Sopu namba 7, namba 11 wake akaanza Kibu Denis, namba 9 akaanza George Mpole. Lakini katika kipindi cha pili alitoka Abdul Suleiman Sopu na kuingia Faridi Musa Malikisha, lakini vile vile aliweza kutoka mchezaji anaofahamika kwa jina la George Mpole na kuingia Laurent Rusai.